Kwenye vyama vya huko nyuma, saizi tunaendelea, tupo na NCCR Mageuzi. Wasichana wenzangu, kina mama wenzangu, naomba mabadiliko, tubadilike jamani. Huko tulikotoka tumeburuzwa. Kupitia NCCR Mageuzi nadhani karanga nitakuwa siuzi, nitaanza kuuza hata duka, niuze hata vipodozi na mimi mwenyewe nione najipaka.
NCCR Mageuzi oye! Kuanzia leo nimebadilika. Najua toka nyuma nimehangaika mpaka sasa nataka nibadilike na naomba mabadiliko. Asanteni sana.
Jamani, tunalilia nini? Jamani, tumeburuzika vya kutosha. Kwanza tunaonekana hatueleweki, lakini tupo. Akina mama mpo, mpo? Tupo. Vijana mpo, mpo? Tunalilia nini?
Lakini nasikia mpaka leo wanafunzi wanalipishwa huko mafagio, mara sijui wapeleke mchango. Ni kweli si kweli? Sasa sera ya elimu ya NCCR Mageuzi, ukimchangisha mwanafunzi hata shilingi 2 utakwenda gerezani miaka 7. Tukisema bure itakuwa bure. Haiwezekani tuseme bure halafu hiyo unafiki. Kama nilivyosema kwamba sera ya utu ni miongoni mwa mambo ya kusema ukweli. Mmenielewa pale? Sasa kama tunasema elimu bure, iwe bure kweli. Na suala la kufeli darasa la 7 NCCR Mageuzi tunafuta. Mtu atasoma bure mpaka form 4, na mwalimu yoyote mwenye mkurugenzi yoyote wa halmashauri atakayeamua kuwalipisha wanafunzi au kuwafanya wanafunzi wasiende shule kwa sababu zao binafsi, hao tunadili nao.
Asante.
Hapo hatuna mzaha. Na sera nyingine tutakao kuja nayo kuhusu kilimo ni kufuta kabisa ushuru wa mkulima. Mkulima yoyote unalima mbao zako pale, kubwa lako ni kukata cheti, usafirishe upeleke sokoni. Yule anayenunua ndo atalipa kodi, sio wewe. Sio wewe. Wewe kodi yako ushailipa kwa jasho. Unachukua mahindi, unafika umewekewa geti, eti unaambiwa ulipe kodi, wakati unatoa mahindi kijijini shambani kwako unaambiwa ulipe kodi. NCCR Mageuzi, hiyo kodi tunafuta.